Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu always. Nimekuwa na kuambia sasa, mimi hapa kazi yangu kabisa, nipo hapa Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero kukuhakikishia kwamba hutopitwa na any update yoyote ama matukio yoyote ambayo unaweza kuyapata maeneo haya ya Mavueni. Sasa mtu wa Mungu, nataka uchukue dakika zako mbili ni kuelezee tukio unaloliona hapo mbele yako. Tukio unaloliona hapo mbele yako, mtu wa Mungu, ni kwamba hao ni ng'ombe, hao ni ng'ombe kama vile unavyoweza kuwaona hapo. Inasemekana kwamba kuna mshirika tu wa hapa hapa Mavueni, kuna wakazi, kuna mshirika tu wa hapa hapa Mavueni ambaye ni mfanyakazi wa Pastor Ezekiel Odero. Yeye mwenyewe pia ameamua kujitolea sacrifice, ameamua kujitolea sacrifice, na hiyo sacrifice yake ya hizo ng'ombe alizozileta hapo ameamua kuifanya kama sacrifice ya watendakazi wote wa Pastor Ezekiel Odero, au sio bwana? Sasa mtu wa Mungu, kama vile unavyoweza kuona, hao ni ng'ombe, ng'ombe ambao ni wa pesa nyingi sana, ni ng'ombe ambao ukijaribu kuwapeleka sokoni pale huwezi kosa 500,000 na kuendelea, au sio bwana? Sasa huyu tu ni baadhi ya mshirika, ni baadhi tu ya mtendakazi, samahani, sio mshirika, ni baadhi ya mtendakazi ambaye ameamua kuleta sacrifice ya ng'ombe, ameamua kutoa ng'ombe, ameamua kununua ng'ombe kwa pesa yake yeye mwenyewe na kuona kwamba bwana baba yetu wa kiroho amekuwa akizungumza sana kuhusiana na utoaji, kuhusiana na kutoa sacrifice. Yeye mwenyewe akaona sio swala la msingi, akaona sio swala ambalo litamzungusha kichwa, akaona sio swala, ngoja aingie sokoni. Kama alivyoingia sokoni akaweza kujinunulia ng'ombe wake hao na akaamua kuwaleta hapa Mavueni, ameamua kuwaleta hapa kwa Pastor Ezekiel Odero kwa ajili ya sacrifice. Sasa hii amezungumza yeye mwenyewe kwamba kusema kwamba hizi ng'ombe ambazo ameweza kuzileta hapa ni kwamba amezileta kwa ajili ya watendakazi wao wote, yaani ni sacrifice moja imeletwa na mtu mmoja, lakini itasimamia wafanyakazi wote ambao wanafanya hapo. Ukijaribu kuangalia ni ng'ombe ambazo zina thamani ya pesa nyingi sana, mtu wa Mungu, yaani sio kazi rahisi ama sio kitu cha kawaida kwa mtu kuamua kufanya ama kwa mtu kuamua kuleta sacrifice ya nguvu kama hiyo. Unaona bwana, sasa nikuibie tu siri kulingana na vile tulivyomuuliza huyo mtendakazi wa hapa hapa Mavueni, ameamua kusema kwamba bana, baba yetu wa kiroho amekuwa akizungumza sana kuhusiana na maneno ya sacrifice, akaona sio swala ambalo litakuwa linamzungusha sana, ikabidi yeye mwenyewe ameamua kwenda sokoni na akaweza kununua hao ng'ombe kama vile unavyoweza kuona hapo, wameletwa na gari, akaamua ampe baba yetu wa kiroho kama bana, baba yetu wa kiroho tunakupa hiyo kama sacrifice. Mtu wa Mungu, hiyo inataka ikufundishe kitu kimoja, nataka ikufunze kitu ambacho kitaweza kukusaidia sana kwenye maisha, kwamba ukiamua kutoa sacrifice usiangalie wewe una hela kiasi gani, usiangalie kwamba hichi unachokitoa kitaenda kusaidia wapi. Cha msingi wewe toa sacrifice na utoe sacrifice ambayo inaweza kumfaa Mungu. Unaona kama hayo ni madume ya ng'ombe, yamkini hata angeenda kuyauza, labda hata anunue shamba, yamkini hata angefanyia kitu kingine tofauti kabisa na kutoa sacrifice ya hapa Mavueni, au sio bwana? Hiyo ndo habari ambayo tumeipata kwa sasa hivi kutokea hapa Mavueni, courtesy of World Evangelism TV, courtesy of Pastor Ezekiel Odero, courtesy of Bible Official 6. Bye for now, mtu wa Mungu, God bless you until next time. Endelea kukaa hapa hapa B-Boy, manake mimi nimeweka nadhira kabisa kwamba hutopitwa na any update yote ambayo inahusiana na Mavueni, inahusiana na televangelist wetu, inahusiana na pastors wetu, courtesy of World Evangelism TV, courtesy of Bible Official 6. Thank